Kwanza heshima yako.
Na nimeipokea bwana, shukrani kabisa. Mambo yanakwenda.
Mambo safi sana. Sasa tupo hapa kuzungumzia kuhusu mechi ya Simba na Yanga ambayo yenyewe imeahirishwa. Wewe kama shabiki umeipokeaje?
Mimi nimeipokea kwa mtazamo tofauti, kwa sababu ukiangalia mandhari ya kughairishwa mechi, sababu za msingi ukiziangalia hazipo, lakini unaona ni namna ambavyo bodi ya ligi wameamua kutumia hisia na kuamua kuipendelea Simba bila kuangalia nyanja nyingine, kwa sababu ukiangalia hili swala kuna watu wengi ambao wameumizwa na kadhia hii, kwa sababu hapo kuna mashabiki ambao wengine wametoka nchi mbalimbali, wametoka mikoa mbalimbali kuja kuangalia mechi. Alafu kuna watu wa media ambao ni Azam TV nao wamewekeza fedha nyingi na mechi wameitangaza karibia mwezi mzima. Alafu pia na sisi kama Yanga hatujajaliwa kwa sababu tulifika uwanjani na timu haikuweza kufika, na bado ukiangalia sababu za msingi hazipo. Na kama ukichukua sababu hiyo ambayo wanasema kwamba Simba ni kwamba hawakuruhusiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja, kama ni sababu tosha, unaona ni kwamba Simba walikuwa wanalazimisha adhabu wakati utaratibu wa kesi unapoenda kushtaki sehemu, anatakiwa ile mamlaka yenyewe ndio ihukumu. Sasa Simba naona wamehukumu wao. Yaani wanasema kwamba sisi hatuchezi mpaka hawa wahusika wachukuliwe hatua. Sasa huwezi kupeleka kesi mahakamani afu unashindikiza hakimu aamue kesi unavyotaka wewe. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba ni namna ambavyo bodi ya ligi wameshindwa kusimamia kanuni na utaratibu waliojiwekea.
Unadhani imeathiri vipi morali ya wachezaji pamoja na mashabiki?
Kwetu sisi wachezaji wa Yanga hawajaathirika kwa sababu walifika uwanja walifika uwanja wa Mkapa na wakatrain pale, hakukuwa na shida yote kwa sababu sisi tulikuwa tunautaka mchezo na ndio maana tulifika uwanjani. Lakini ambao hawakutaka mchezo, unaona namna ambavyo walivyoona ile sababu tu wakaamua kimbia. Yaani kuna mtu anatafuta sababu tu kwamba nitafute sababu fulani nikimbie. Sasa kama wao walikuwa wanajiamini na wanataka wacheze ule mchezo, haikuwa sababu tosha ya wao kukimbia. Walitakiwa waache kanuni zifuate, kwa sababu utaratibu unasema ukimzuia mtu kufanya mazoezi katika eneo ukiwa timu mwenyeji, kuna adhabu ya milioni 1 mpaka milioni 3, ambao sisi kama Yanga kama tulikuwa tumehusika kwenye huo utaratibu, tutakiwa sisi tupate adhabu. Yanga yani Simba wametumia utaratibu gani wa kugomea mechi? Kwa sababu aliyewazuia kwa mujibu wa ile taarifa ni kwamba meneja wa uwanja ndio amewazuia pamoja na mabaunsa ambao inasemekana ni walikuwa mabaunsa wa Yanga. Sasa kwa nini wao kabla hukumu haijatoka ya bodi ya ligi wao tayari washatoa hukumu? Ni vitu ambavyo vinatakiwa vikemewe sana kwa sababu vinaharibu taswira ya mpira wetu. Kama tunavyoambiwa sisi ni kwenye ligi bora tuko nafasi ya 6 sio ya 4, lakini hichi kilichotokea manake kinafanya mtu unaposikia mechi ya Simba na Yanga ukose uhakika wa kwamba hiyo mechi itachezwa au haichezwi. Ni kitu cha hatari sana, ni kana kwamba wewe mtu awe ya kuamini, hawezi kukupa fedha, umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kimeharibu na hichi kukitengeneza kitachukua miaka mingi sana. Ni mtu kuamini kwamba Simba na Yanga tunaambiwa labda kesho. Je, unajiuliza nikakate tiketi au nisubirie uwanjani niamini kama mechi itachezwa? Sasa hao kwa sisi watu tuliokuwa Dar es Salaam, lakini kwa mtu aliyekuwa mikoani au nje ya nchi hawezi tena kuhudhuria mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Hii karibia wenyewe wanadai kwamba hii ni zaidi ya mara 10 na imetokea, umeelewa? Lakini kubwa kubwa ni ile ambayo Simba na Yanga ilishindwa kuchezeka kwa sababu ya huyu aliwahi muda, huyu alichelewa. Ni vitu ambavyo vinaendelea kila kukicha. Mwisho wa siku sasa itapelekea uwanjani watu wawe wachache. Alafu bodi ya ligi na TFF na wadau wengine wanatuhamasisha sisi mashabiki twende viwanjani. Sasa kwa hali ambayo ilijitokeza, mtu utakuwa una hofu kwamba yani natoa 5,000 yangu 10,000 yangu naenda kukata tiketi kwa mechi ambayo inaweza isichezeke. Ni vitu vya ovyo ambavyo sisi kama wadau wa mpira tunatakiwa tuvikemee, kwa sababu kwa afya ya mpira haijakaa vizuri.
Tumeona ile Machi 8 ile TPLB wao ndio waliotoa maamuzi yao kwamba mechi isichezeke. Wewe unadhani TFF kama TFF wachukue hatua gani?
Sasa hii kile TLB ni chombo huru. Hapo huwezi ukalaumu TFF. Walivyoamua kuiteua bodi ya ligi, maana hiki ni chombo huru kinachojitegemea. Hapa TFF wanaingiaje? TFF hapo hana shida kwa sababu hili sio swala lake. Ni chombo huru. Walioshindwa kufanya kazi ni bodi ya ligi kwa sababu wamekuja asubuhi wanatoa taarifa kwamba mchezo upo kama kawaida na watu wakaingia uwanjani. Kwa hiyo kwanza wakawasumbua watu kuingia uwanjani. Alafu baadaye saa 7 sio saa 8 wanatoa taarifa tena watu wafanyaje? Yani mchezo upo. Maana ni mambo kama ya sinema kwenye vitu ambavyo vinahusu hisia, kwa sababu ujue Simba na Yanga ukiacha tu mapenzi ya hizi timu, hizi ni kama dini, umeelewa? Yaani mtu anapopenda Simba, anapopenda Yanga, pengine hata Uislamu, Ukristo anaweza kuweka pembeni au mzazi wake akamweka pembeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeingia kwenye hisia za watu, watu wameumia, watu wamepoteza gharama, wamepoteza muda. Kwa hiyo TFF kwa maana ya kuisisitiza bodi ya ligi inatakiwa ije na maamuzi ambayo yatafanya kwamba yatafanya fairness kwenye huu mchezo, ili kila mtu asione kama ameonewa. Wasifanye kumbembeleza mtu au wasifanye kwa ajili ya kumfeva mtu. Wanatakiwa wasimamie kanuni na taratibu walizoziweka.
Umeelewa? Wakishindwa kusimamia taratibu ndio hichi kilichotokea. Kwa sababu vitu wamevilea muda mrefu kiasi kwamba vimeota mizizi, mwisho wa siku limetokea lilitokea ambalo kwa taswira ya mpira wetu si jambo zuri.
Tumeona barua ya Yanga Sports Club jana wametoa tamko na kuna vitu vitatu pale wenyewe wamesema kwamba ni aidha wao wapewe alama 3 na magoli 3, lakini pia wachunguze kwenye hii bodi ya ligi kwamba kuna vitu haviko sawa na hawako tayari kucheza tena hii mechi ya dabi. Unaizungumziaje?
Mimi niko pamoja na timu ya Yanga kwa sababu unaambiwa heshimu mamlaka zilizokuwepo duniani. Kwa hiyo usipoheshimu mamlaka maana yake unakuwa unaenda against na mamlaka. Kama klabu ya Yanga inasema kwamba haitocheza mchezo mwingine na inahitaji ya bodi ya ligi kwa maana ya Steven Mguto na Almas Kasongo waondoke, mimi ni nani nipinge yani nipinge uongozi wa Yanga? Nasisitiza kwamba mimi niko bega kwa bega na uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi kwamba hiki kilichotokea kwamba sisi hatuko tayari kucheza mechi kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu kama mechi tushacheza kwa sababu tushafika uwanjani na mpaka mageti tumefunguliwa. Kwa hiyo na maana tulikuwa tunafahamika tunacheza. Kwa yote kwa yote kwamba mimi binafsi uongozi wa Yanga utakaponipa maagizo nitatekeleza kwa sababu mimi ni mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Africa. Sitakuwa nje na mfumo. Wao wakitoa maagizo mimi kama mwanachama natakiwa nitekeleze. Kiukweli kilichotokea sisi wadau wa michezo pamoja na wanachama wa Yanga Africa tumesononeka kwa sababu mpaka saa 2 mpaka saa 3 wengine tuko uwanjani tukiwa hatuelewi tufanye nini, kwa sababu kuna wageni walikuwa wamekuja pale, ikabidi sasa sisi tuwape msaada wengine wa chakula, wa sehemu ya kulala, kwa sababu yani namna ambavyo mechi imeahirishwa, wengine wakawa wamepata pressure, wengine wamefanyaje, mpaka kuna shabiki mwenzetu wa Yanga amefariki kwa sababu ya changamoto ya mechi kutokuchezwa. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi niko pamoja na uongozi bega kwa bega kwamba sitafurahishwa nikiona Yanga tukicheza mchezo mwingine, kwa sababu tutakuwa tumecheza michezo mitatu katika ligi moja na wapinzani, kitu ambacho ukiangalia kikanuni hakiko sawa.
Endapo itapangwa upya mchezo utapangwa upya tena kuchezwa, una matarajio gani? Ni matokeo gani unaona Yanga inatufaa sasa hivi?
Yanga sasa, Yanga ni kitu kikubwa, Yanga kitu kizito. Unajua unapoizungumzia Yanga unatakiwa uizungumzie kwa uzito wake. Ukiona mpaka mtu anakimbia hataki kuleta timu, manake anajua kilichotokea. Ndani ya mechi 4 mfululizo manake mtu amekufa. Na mpaka ya mwisho Simba anafungwa, anashangilia kwamba nimefungwa goli chache. Ukiona timu inafungwa na mwenzie alafu inajisifu kwamba imefungwa goli moja na inashangilia, manake unaona namna ambavyo ukubwa wa Yanga ulivyo. Yanga ni timu kubwa na ndio maana hata waliokimbia hawakukimbia kwa bahati mbaya, walikuwa wanajua kwamba nini kitakachotokea. Yaani sisi ndio ambao ni mabingwa watetezi, tunaongoza ligi hii, tunaongoza mara nyingi kuchukua kombe, yani kila kitu kizuri kiko kwa Yanga. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunahitaji mechi hata kesho, na ndio maana baada ya pale kwa kimasiala masiala tuliwafuata mpaka Bunju, tukafikiri labda wako kule wamejificha, tukacheze nao hata huko huko. Yani sisi muda wote ambao watakuwa wako tayari tunacheza nao. Yani hata kama refa hayupo na yani hata ikiwa kwenye ambayo yani hakuna nyasi, hakuna nini, tunatamani tucheze nao muda wote kwa sababu ni watu ambao muda mrefu tunakuwa tunawaonea. Yani sisi tunakwenda kama majanti, wao ni maanda dog, na ndio maana wametukimbia. Kwa hiyo tunawahitaji muda wote. Baada ya ule mchezo tukaona hawa watu wamekimbia. Wamekimbia wapi? Tukajua wako nanili Bunju. Kwa hiyo tukajaza mafuta gari yetu, tukafuata mpaka Bunju. Na bahati nzuri kule kumbe walikuwa wamejificha wapi? Sababu hata Bunju yenyewe hatukuwakuta. Kwa hiyo ni watu ambao yani kiasi kwamba tulikuwa tunajua wanafanya mazoezi kule, tukawafuata. Sasa tuwafuate huko labda tukapiga hata mechi ya kirafiki kwenye uwanja wao. Lakini mwisho wa siku na kule wakatukimbia. Kwa hiyo tunawahitaji muda wote. Sisi hatuna hofu. Hatujakimbia, sisi tulifika uwanjani, wenzetu tunawakufika.
Sasa kwenye msimamo wa ligi unaongoza kwa alama 58. Simba anafuatia na alama 54, ambapo yeye machi 14 ana mchezo, endapo akishinda atakuwa na alama 57. Na Yanga nyinyi mmetoa kabisa kwamba sisi bwana hatutoshiriki tena mchezo huu. Endapo TFF hao wakawaambia mshiriki, bado mtaendelea kuwa na msimamo wenu ule ule ama vipi?
Msimamo sio wa kwangu mimi. Nimekwambia msimamo wa uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga ukitoa tamko lake mimi natakiwa nitekeleze. Mimi siwezi kubishia. Kwa hiyo mimi nasikiliza Yanga watakavyoniambia. Kwa watakaposema kama mchezo utakuwepo mimi nitawasikiliza kwa sababu sina mamlaka ya kubishia uongozi, kwa sababu uongozi mimi nauamini na ulifanya tathmini na ukatulia ukazungumza ulichokizungumza. Kwa hiyo hawajakurupuka. Wanamaanisha kwamba ili lililotokea linaumiza sana, limeumiza na angalia klabu ya Yanga imeomba radhi. Umeona? Yaani bodi ya ligi itakiwa iombe radhi. Ile barua ukisoma vizuri imesema tunaomba radhi kwa mashabiki waliopata kadhia. Manake wamethamini mashabiki ambao walikuja uwanjani na wanachama kwa ajili ya kushangilia timu. Umeona? Lakini hawa bodi ya ligi hawajajali kwamba kuna mashabiki wanaingia uwanjani. Wao walichokijali tu kuwabeba Simba na kuwafurahisha Simba wafurahi. Lakini hawajaangalia mashabiki ambao wametoka sehemu mbalimbali za nchi kwa ajili ya kushangilia ya kuangalia mpira. Kwa hiyo yote kwa yote uongozi wa Yanga ukiniambia tunacheza mechi, mimi nani nipinge? Mimi nasikia taarifa kutoka uongozi wa Yanga. Ukiniambia mechi ipo nitaenda uwanjani. Kama mechi haipo siwezi kwenda. Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya Yanga na uongozi wa Yanga, ndio mimi naitumikia Yanga. Kwa hiyo itakavyonituma nitafanya kile ambacho uongozi wa Yanga pamoja na timu nzima imenituma kufanya.